Ripoti maalum ambayo imeandaliwa na jopo lililobuniwa kufuatilia malalamishi yaliyotokana na kusajiliwa kwa makurutu inatarajiwa kutolewa baadaye wiki hii. Kulingana na kamati ya kitaifa ya huduma za polisi, huenda shughuli hiyo ikarudiwa pamoja na maafisa kadhaa kupigwa kalamu. Taarifa hii na nyinginezo ni katika mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Kulingana na jopo lililoandaa vikao kwa muda wa siku 7, malalamishi yaliyofika mbele ya kamati ya kitaifa ya huduma za polisi yamesikilizwa na ripoti hiyo kuwasilishwa kwa kamati hiyo kupitia mwenyekiti wao. Hadi kufikia sasa wamekiri kupokea malalamishi 621 pamoja na mapendekezo ya jinsi kuandaa shughuli ya kuwasajili makurutu. Kamati hiyo ikitaraji kuweka bayana iwapo shughuli hiyo itarudiwa upya au hata huenda maafisa waliodaiwa kushiriki katika ufisadi kukamatwa na hata kupoteza nyadhifa zao. Kwingineko, polisi kutoka Iten wamewakamata washukiwa wanne wanaodaiwa kuwa wawindaji haramu. Washukiwa hao walikamatwa wakiwa na pembe 5 zenye uzani wa kilo 12 zinazokisiwa kuwa zenye thamani ya shilingi 960,000. Wanne hao walikamatwa kwenye barabara ya Iten na Eldoret karibu na soko la Kaptuli wakisafirisha pembe hizo. Miongoni mwa walioshikwa ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Moi wakidaiwa kuhusika na wizi wa pembe hizo kutoka mbuga ya wanyama ya pori ya Rimoi. Vile vile huenda kaunti ya Homa Bay ikawa ndio mojawapo ya maeneo yaliyohusishwa katika shughuli ya kuimarisha umeme kupitia kampuni ya kusambaza umeme ya KPLC, shughuli inayofahamika kama Boresha Umeme Campaign. Mradi huo unaogharimu shilingi milioni 80 utatoa njia mbadala ya kupata umeme kwa kaunti hiyo, haswa kutokana na matatizo ya kupotea umeme. Kampuni hiyo ya KPLC pia imeondoa vigingi vya mbao vinavyotumika kusambaza umeme na badala yake kuweka vigingi vya simiti. Na mwishowe, polisi kutoka eneo la Eldoret wamewakamata zaidi ya watu 50 waliokiuka kanuni za barabarani. Madereva pia walikamatwa na magari yao kuzuiwa na kutozwa faini papo hapo katika mahakama za hapo kwa hapo. Miongoni mwa waliokamatwa walipatikana na hatia ya kuendesha magari kwa mwendo wa kasi, madereva kutovaa sare zao, abiria kutovaa mikanda na hata magari kadhaa kupatikana na hitilafu za kifundi. Saida Swaleh, KTN Leo.